Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru sana Pastor. Hii ndio siku yangu ya kwanza kufika hapa. Nashukuru sana kwa sababu ya hii madhabahu. Kwanza nianzie madhabahu ya Baba Ezekiel. Nilitoka Saudi Arabia Monday, nilitravel saa 6, nilianza kutoka huko saa 6 ya usiku, kafika jana saa 6 ya usiku huko stage Kisii. Nikalala kwa mtoto wa dada yangu. Nikaamka nikaenda Uhuru Superstore. Nilikuwa nataka simiti nilete kwa hii madhabahu. Kwanza mimi ni mwana wa hii madhabahu kutoka YouTube. Monday, Tuesday ndio sikukaa kwa YouTube sababu ndio nilianza safari kutoka Saudi Arabia.
Lakini kila siku huwa unakaa kwa madhabahu.
Nimeendea hiyo simiti kila siku, mimi ninahudumu na nyinyi, chochote mnafanya ninafanya.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Ogembo. Sasa nikaenda, ninaitwa Evelyn.
Unaitwa nani? Karibu.
Sasa nikaenda Uhuru Superstore, nikamalizana, nikalipa simiti, nikaongoja, wakaniambia niongoje gari ilete simiti, lakini nikaona ninachelewa na nilikuwa nataka kufikia hii maombi ya kukusanya kusanya. Nikaachana na hiyo simiti nikakuja. Kukuja ndio nikapata mama anaendelea maombi, ndio nikasikia raha sasa.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen. Sasa sijui pastor vile hiyo simiti itafika hapa. Nililipa simiti 20.
Uhuru Superstore ukilipa wataleta waje, watakataa.
Waliniambia ningoje, sasa nikaona ninachelewa juu nilikuwa nataka kufikia maombi ya kukusanya kusanya.
Ibada yako na maombi uliofikia ni muhimu. Simiti tunaweza piga simu italetwa tu.
Amen. Sasa madhabahu ya Pastor Ezekiel ilikuwa mwaka wa 2022 mwezi wa 8. Huko Saudi Arabia mahali ninafanya kazi, nilienda uzuri, Mungu akanifungulia njia, nikaingia kwa kampuni. Hapo kwa kampuni tuko watu kama 700. Na mimi tu ndio Mkenya. Wengine ni makabila mengine. Ikafika mwezi wa 8 2022, nikakaliwa na mara nyingine kwa kifua, nikashindwa kupumua. Nikashindwa na hakuna mtu utaweza ita juu wale ni Waislamu na mimi ni Mkristo. Nikapigia dada yangu simu, huwa ni mshirika wa hapa, akanipea namba yako, amini namba ya Baba Ezekiel, nikaweka sacrifice ya namba 12. Siku hiyo nililala na sijui vile nililala, lakini nililala sikuumwa mpaka asubuhi. Kufika asubuhi, bosi wangu akanipigia simu akaniambia mke wangu anasikia vibaya na kwa hospitali ya Koreba Ward, naomba umuombe. Sasa nikashikwa na uoga, huyu bosi ananiambia nitaweza ombeaje bibi yake. Nikashukuru, nikasema Mungu asante. Nikapona. Kuanzia siku hiyo, hiyo kifua ikatoroka mpaka wa leo.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Sasa vile nilianza kushiriki hapa, nikaanza kujiunga na mama yetu Jacqueline. Napenda hii sana hii kitu ya kukusanya kusanya kusanya. Wale watu tunaishi na wao pastor wako na uchawi ya macho. Wakikuangalia
Wako na madhabahu najua zote nazijua.
hivi unapasuka mwili kila kona na unachikuna. Wakiangalia chakula huwezi kula. Hiyo chakula inaoza.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Sasa
Kwa hivyo hapa Kisii hakuna uchawi.
Kisii kuna uchawi wa macho lakini si kama wao watu wale ni wakali.
Endelea.
Sasa vile nilianza kujiunga na YouTube kuangalia vile mama anaomba na kusanya kusanya anafanya nini. Nikakuja nikasema sasa mbona hawa watu wanitese hivi? Sina mimi ni Mkristo na mimi ninajua kuomba. Wacha ni mimi nianze kukusanya kusanya. Si nikaanza kuomba, mkianza ninaweka simu pale, ninakaa nina watch. Huko ninafanya kazi siku mbili tu, Thursday na Friday. Hii masiku ingine ninakaa kwa kukusanya. Nikakusanya hiyo macho yao ya kiuchawi yote ninakusanya, ninasika ndani ya moto, ninachoma. Pastor, sasa hivi nilikuja wote wako hospitali. Kabla sijafika airport, Bosi akanipigia simu, taweza kubali tu urudi? Juu hapa hakuna mtu wa kufanya kazi. Mimi nikajua hii roho ya kukusanya kusanya ya mama yetu inawaumiza. Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Sasa ninafurahi kwa sababu ya mama yangu Jacqueline. Hata kama sijamuona lakini kwa kiroho ninamuonanga pia ananitetea. Nikienda kwa kazi nilikuwa naomba nikitoka kwa rumu naambia Mungu, naomba tu nifalishe sura ya mama Jacqueline. Nikiingia pale kwa kazi wasinione lakini waone mama Jacqueline. Nikifika pale wakiniona mimi hawanioni, wanaona Pastor Jacqueline, wanatoroka pastor, waniangalii.
Because wewe ni mwana wa hiyo madhabahu.
Mimi ni mwana wa hii madhabahu. Nashukuru sana kwa hiyo pastor.
Mpe Yesu makofi mazuri. Ninasema usitamani kujua hata jina la mtu. Ukiona amebarikiwa, tafuta hiyo roho. Huyu ameenda amechukua masimiti 20, ameenda kubook, simjui, lakini ako na lengo la kutafuta roho ya Pastor Jacqueline kwenye hii madhabahu. Huyo Pastor Jacqueline alikuwa anakaa katikati ya watu Mombasa, katikati ya watu ndani ya kanisa. Amen.
Amen.
Na alikuwa anaomba na Pastor Sarah from zero to top. Saa zile anaanza mpaka amalize. Na ni mshirika na ni mchumba wangu Majaoni. Na hakuniambia hiyo ndio anatafuta. Namjua na nimechumbia binti. Kumbe binti anasema nitakapooleka na huyu Pastor Gillak nitatafuta hii roho ya Pastor Sarah niende nayo. Sema amen.
Amen.
Katikati ya watu sasa mkiwa Saudi Arabia msipopata Pastor Sarah ni Pastor Jacqueline.
Sasa mimi niliona Pastor Sarah ako mbali. Lakini sasa wakati nilianza kutaja Pastor Jacqueline kuna neema inanikuchia. Juu hata wewe mwenyewe ukiomba hapo mkianza maombi ya YouTube, ukiomba nikiona umepoint kidole hivi, huwa ninaanguka na ninaanza maombi immediately. Juu hiyo roho inaniattack.
Kwa hivyo nisije nikamaliza ibada bila kukumbuka wanaokaa mbali.
Kwanza ukianza kuomba bila kutaja Saudi Arabia nasikianga hasira sana ikinipanda. Juu unakosaje kututaja na pa?
Mwingine pia nilipiga simu kutoka Netherlands akasema, Pastor, nakasirika, niko Netherlands lakini hunitaji, hautaji kwetu. Taja Netherlands nisikie kama niko kwa ibada. So nitataja mwanangu, nitataja.
Amen. Kitu ingine, kuna wimbo ulianza kuimba juzi hivi inasema wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe. Pastor, hiyo wimbo inafanya ninafyeka mpaka uchawi ya kwetu. Hiyo wimbo. Sababu mimi mahali nimesaliwa, mandugu zangu sote ni box.
Ukiwa Saudi Arabia,
Nikiwa Saudi Arabia. Lakini kupitia hiyo wimbo,
wewe ni baba, baba, wewe ni baba, wewe ni Yahweh, wewe ni
wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Yahweh.
Okay.
Sasa
Ukisikia huyu unasikia kama uko mbali kabisa.
nikisikia hiyo wimbo ndio hapo sasa mawazo yangu inaenda. Nakumbuka mpaka vile mandugu yangu wako mabox. Lakini kupitia hiyo wimbo na ile imani ya Saudi, kumbe pastor, maombi unaweza omba kutoka hapa Saudi Arabia maombi ifike Kisii. Ninakusanya kusanya mpaka ninakusanya ndugu yangu mkubwa. Ndugu yangu mkubwa amefanya wengine wako mabox tu, yani hawajielewi na hawaoni. Lakini kupitia hiyo maombi ninaomba at least wako afadhali. Sasa ile maombi mlikuwa juzi hapa ya usiku, nikasema leo silali.
On Saturday kwa mkia Sunday, Abrahamic Star, ulikuwa Saudi Arabia.
On Saturday kwa mkia Sunday, Abrahamic Star, nilikuwa Saudi Arabia.
How long is Saudi Arabia from here?
How long?
It's 2 days kusafiri ama 1 day?
Ni 2 days.
2 days.
Nilianza safari ya 2 days.
Karibu.
Sasa hiyo maombi ya hiyo kesha, nilikesha na nyinyi mpaka mkamaliza. Nikakusanya kusanya na mama mpaka nikamaliza. Saa zile mlimaliza nikaingia kulala.
Asubuhi kuamka saa 12 nikasikia kwa kamba kila mtu anafanya. Nikajua hapa sasa mambo haiendi poa. Lakini kitu kikakuja kikanigonga hapa, kikanishika mpaka hapa. Nikajua ile maombi nilifanya usiku, kuna watu maasira zao inafanya nini? Inainuka. Ndugu yangu akaenda akaambia mama yangu, si upigie msichana wako huko Saudi Arabia mwambie anatumia nini? Mbona nikiwa hapa na hayuko hapa sijawahi muona miaka 3, ninasikia kuumia sana na yeye. Nikachua hiyo pastor maombi iliumiza watu nyumbani kwetu. Sasa ninaomba nyumbani kwetu pastor, mimi sijui huyo ndugu yangu vizuri, lakini ninajua Mungu anamjua. Huwa tunamuita ako na majini. Lakini sasa ukweli kama Mungu anamjua vizuri sana kuliko sisi watu wa familia, naomba anene tu juu yake.
Okay. Nimesema asubuhi nikianza kwamba nikiwa na roho fulani na mwingine ako na roho nyingine hatutapatana, si ndio? So wewe tafuta roho wa Mungu, anayekutafuta atakupata.
Amen.
Roho inayokaa ndani yako itafanya atakuogopa na mutaelewana na atakutoroka.
Amen.
Omba roho wa Mungu ikae ndani yako. Ikishakaa ndani yako uko salama. Hata ukipata huyu ni mchawi unakutana na yeye atatoroka, upite salama.
Amen.
Kile ambacho tunaogopa ni roho ya Illuminati, roho ya devil worshiping, roho ya shetani. Lakini tukiwa na roho wa Mungu tuko salama. Amen.
Amen.
Watachukua picha yako na baadaye watasema wanaona moto kwa picha yako. Wakichukua nguo zako wataregesha. Wakiandika majina yako watafuta wenyewe. Naomba Mungu akupe roho uishi miaka.